Hii ni Washington Bureau ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika na jina langu Harrison Kamau. Wiki hii tunaangazia wapiga kura wa jimbo la Ohio ambao katika siku ya Jumanne wamepiga kura kupigia pendekezo lililopewa jina Issue 1, ikiwa na maana kwamba wamekataa marekebisho ya katiba ambayo yangefanya iwe vigumu kufanya marekebisho zaidi kwenye katiba ya jimbo hilo katika siku za nyuma. Kufuatia hatua hiyo, marekebisho ya kuruhusu haki za utoaji mimba yanahitaji asilimia 50 kuongeza moja pekee wakati wa upigaji kura utakaofanyika Novemba. Wabunge wa Republican ambao ni wengi katika jimbo hilo walikataa kura hiyo ipite ili kuruhusu marekebisho ya kikatiba ambapo yatahitaji asilimia zaidi ya 60 ili kupitishwa, wakati wengi wao wakipinga utoaji mimba jimboni humo. Ripoti zinasema kwamba zaidi ya wapiga kura 700,000 walipiga kura zao awali kwa njia ya barua au moja kwa moja, idadi hiyo ikipita kura ya mapema iliyopigwa Mei mwaka wa 2022. Kwa ujumla, wapiga kura milioni 3 walishiriki uchaguzi huo wa Jumanne. Basi ili kufahamu swala hili kwa kina zaidi, tumezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Profesa David Monda kwa njia ya Skype kutoka huko New York, na anaanza kukueleza jinsi wapiga kura wa jimbo la Ohio walivyopaza sauti zao kupitia kura kuhusu swala ambalo limekuwa ni gumzo hapa Marekani, nalo ni utoaji mimba.
Suala hilo kihalisia lilikuwa limegusia uwezo wa kuweza kubadilisha katiba la jimbo la Ohio. Wale wakosoaji wa mswada huo wa wana Republican kujaribu kupata kuhakikisha kwamba kubadilisha katiba ya Ohio itachukua kura zaidi ya asilimia 60, yani itakuwa vigumu kubadilisha kura. Walifanya hivyo kwa sababu hawakutaka wana Republican kufanya kiegezo iwe vigumu kuweza kuidhinisha au kuweka kwa katiba utoaji mimba. Kwa hivyo upande wa wanaharakati wa haki za wanawake kutoa mimba na upande wa wanademokrat walitaka kiwango cha kuweza kubadilisha katiba kisalie 51 ili iwe rahisi zaidi kuweza kuingiza mswada wa kuilinda ile haki ya mwanamke kutoa mimba. Kwa hivyo hilo ndilo lilikuwa swala.
Na kama inavyojulikana ama inavyofahamika ni kwamba Ohio ni jimbo lenye ushawishi mkubwa wa kisiasa hapa Marekani. Sasa matokeo ya uchaguzi huu, unaona kama yatakuwa na ushawishi wa hali ya mkondo wa upigaji kura kwenye majimbo mengine pia?
Utakuwa na ushawishi mkubwa. Tunajua kihalisia kuna majimbo karibu 7 ambazo huwa zinayumba yumba, eh? Na Ohio ni mmoja majimbo hayo. Majimbo mengine kwenye eneo hiyo ni kama Wisconsin, ni kama Michigan, ni kama Pennsylvania. Sasa kinachofanyika Ohio, usahau ya kwamba pia unaathiri pia majimbo ya kikanda, yani Midwest, majimbo yale ya kati. Na ikifanyika Ohio pengine itaeneza fikra kama hizo Indiana, itaeneza fikra kama hizo Michigan, itaeneza fikra kama hizo Wisconsin, itaeneza fikra kama hizo Pennsylvania. Na majimbo hayo ya kati mwa Marekani ni majimbo muhimu kwa yeyote yule ambaye anataka kushinda uchaguzi wa mwaka ujao. Na nafikiria mswada huu wa utoaji mimba itakuwa ni kivutio sana kwa wanawake, hususan wanawake wa mrengo wa kushoto ambao wanaipendelea serikali au uongozi wa Democrat, ambao wanafikiria kwamba italinda haki ya wanawake kwa utoaji mimba, sio tu kote Marekani, lakini itaongeza ile motisha kwenye majimbo kama Ohio.
Naam. Asante sana Profesa, nashukuru sana kwa mchango wako na muda wako.
Asante kunijumuisha kwa mada hii muhimu.
Asante, asante.
Asante.
Washington Bureau hivi leo inafika kikomo hapo wiki hii, na ninawashukuru wote walioifanikisha. Hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana. Jina langu Harrison Kamau.